Wafanyabiashara wanalazimika kutumia mashine za EFD katika utoaji wa risiti kwa mauzo wanayoyafanya, na wanunuzi wanalazimika kudai risiti kwa manunuzi wanayofanya, na risiti lazima iwe ni ya kielektronikia kwa maana ya EFD. Ni makosa makubwa kwa muuzaji kufanya biashara ya kuuza na asitoe risiti. Tuko wakali sana kwa hilo na tunatoa adhabu ya milioni 4.5 kwa mtu anayefanya mauzo bila kutoa risiti hiyo, na hali kadhalika kwa mnunuzi ambaye hadai risiti, ananunua na kuondoka na kifaa chake alichonunua bila kudai risiti, tunatoza adhabu ya milioni 1.5 bila huruma. Rai yangu au ombi langu kwa wafanyabiashara, naomba sana wajitahidi kuuza kwa kutoa risiti, na wanunuzi tunawashauri mkumbuke kudai risiti kwa mauzo mnayoyafanya. Katika kampeni hii tuko wakali na hatuna mzaha na hili, kwa sababu katika hao wafanya biashara tuliowatembelea na kuwakamata hawatoi risiti kwa kutumia mfumo wa EFD. Wafanyabiashara 129 tuliwakamata, na katika hao tumewatoza faini ya shilingi milioni 4.5 kwa kila mmoja, yaani jumla yao ni shilingi milioni 580. Rai yangu ni kwamba kwa wafanyabiashara au wauzaji wa bidhaa, hakikisha unatoa risiti kwa mauzo unayoyafanya. Hali kadhalika kwa mnunuzi, hakikisha unadai risiti kwa manunuzi unayoyafanya. Adhabu yake ni kali kwa muuzaji na mnunuzi. Wakati muuzaji tunakutoza shilingi milioni 4.5, hali kadhalika mnunuzi tunakutoza milioni 1.5 kwa kutodai risiti. Katika hili ukusanyaji wake hauna msalia mtume. Kwa mtu ambaye ametozwa faini lazima alipe, kwa sababu kinyume chake tunafunga biashara bila huruma. Kama umekuwa ukisikia malalamiko waliofungiwa biashara kwa sababu ya kutotumia risiti, ni hawa ambao tunawatoza adhabu na wao hawalipi. Hali kadhalika wale ambao wanafanya manunuzi bila kudai risiti, adhabu yao ni milioni 1.5, na hilo hatuna msalia mtume. Wengi tumekwishaanza kuwatoza na wengine wameanza kulipa.
Vipi kuhusu Shell pia?
Kuhusu Shell au petrol stations, hizi zinatakiwa zifanye biashara ya kuuza mafuta na kutoa risiti automatically kutoka kwenye mfumo, si kwa kuandika au kutumia mashine nyingine, ila ni mashine zilizounganishwa na mfumo moja kwa moja. Tumepita katika ukaguzi wiki iliyopita katika kipindi hiki cha weekend, Jumamosi na Jumapili, tumegundua kuna vituo vya mafuta vipatavyo 5 havitoi risiti katika mfumo huo. Tumevifungia, na kama unavyofahamu utekelezaji wake unatoka katika ofisi yetu ya makao makuu. Hatufungui mpaka tupewe maelekezo ya namna gani tufanye, au ni adhabu au ni tozo ya aina gani, lakini la msingi ni kuunganisha pampu zao na utoaji wa risiti katika mfumo unaotakiwa.